Ni kweli kabisa Lea, kwani kauli hiyo imekuwa na mashiko kwa miongo kadhaa, kwa msingi kwamba eneo la ncha ya kusini mwa dunia liko mbali na wengi. Lakini sasa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akiwa katika ziara ya siku 3 kwenye eneo hilo leo amejionea akiwa ameambatana na Rais Gabriel Boric wa Chile jinsi kile kinachofanyika maelfu ya maili kinaathiri eneo hilo, na hali kadhalika kifanyikacho eneo hilo hakisalii tena eneo hilo kama ambavyo awali watu walidhania, bali kinasambaa. Ametembelea kisiwa cha Kopaitic ambacho ni makazi ya ndege wa baharini aina ya kiwi na kuona ni kwa jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yameathiri eneo hilo. Mathalani nishati kisukuku ambayo ni mafuta tokanayo na upasuaji na uchomaji wa miamba. Katibu mkuu amesema uchafuzi utokanao na shughuli hiyo husababisha joto kali kwenye sayari ya dunia, vivyo hivyo Antarctica. Kielelezo ni ongezeko la joto kwenye bahari kusini mwa dunia ambalo limechochea mkondo joto baharini au El Nino unaosababisha mvua, mafuriko na joto kupindukia. Sasa kwa viongozi na washiriki wa mkutano wa 28 wa nchi wanachama mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 huko Dubai, Falme za Kiarabu, ametaka mambo matatu yazingatiwe.
So, as leaders gather in COP28, my message is clear.
Mosi, wachukue hatua wahakikishe kiwango cha joto duniani hakizidi nyuzi joto 1.5 katika kipimo cha Selsiasi. Pili, walinde binadamu dhidi ya zahma ya tabia nchi, na tatu, waondokane na nishati kisukuku. Guterres amesema tusiache matumaini yote ya sayari endelevu ya yoyome. Baadaye leo akiwa na Rais Boric watatembelea kituo cha Frei huko huko Antarctica, na kesho Jumamosi atatembelea kituo cha wanasayansi cha Profesa Julio Escudero kupata taarifa kutoka kwa wanasayansi. Atarejea NewYork Jumapili. Kwako Lea.